Naam, bismillahir rahmanir rahim. Najmun an-najmu, rajulun ar-rajulu, dikun ad-diku, talibun at-talibu. Najmun an-najmu, rajulun ar-rajulu, dikun ad-diku, talibun at-talibu. Katika darasa ya juzi, tusikilizane. Katika darasa ya juzi tulisoma maneno takriban manne. Tumefahamiana eh? Maneno yale yalikuwa yameingizwa al at-ta'rif, na usomaji wetu tulikuwa tunasoma al-baitu, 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 kwa maana tunatamka alif kisha tuitamka lam, kwa maana herufi zote zinatamkwa. Al-baitu, alif na lam, hizi herufi zote mbili zinatamkwa. Tumefahamiana eh? Ukichunguza maneno ya leo, amesema najmun an-najmu, rajulun ar-rajulu, dikun ad-diku. Tumefahamiana eh? Tumeingiza ile ile al hii al at-ta'rifu iliyoingia kwenye al-baitu ndio hii hii iliyoingia kwenye diku, tukasema ad-diku. Tumefahamiana eh? Lakini kwenye neno hili diku, dikun, tumeweka shadda kwenye dal. Tumeweka shadda kwenye nini? Kwenye dal. Na katika usomaji wetu wa neno hili tunaisoma alif, tunaivuka lam. Nitataja sababu kwa nini tunaisoma alif tunaivuka lam. Tumefahamiana eh? Tunasema addiku, wala tuseme aldiku. Al ilamu hatuitamki. Tumefahamiana eh? Sasa kidhibiti al at-taarifu inapoingia katika maneno, majina, tutajuaje kwamba hapa tunatakiwa tuisome alif na lam kama vile albaitu, na tutajuaje hapa tunatakiwa tusiisome lam, tuisome alif tu, ilamu tuivuke, tuisome herufi ambayo inafuata ambayo ina shadda kama hapa hadiku. Tumefahamiana eh? Fungueni ukurasa wa 19 kwa wale wenye vitabu mfano wangu au kama changu. Ameweka kichwa cha habari asema alhurufu alqamariyatu walhurufu alshamsiyatu, herufi za kikamaria, herufi za kimwezi. Walhurufu alshamsiya, na herufi za kijua. Tumefahamiana eh? Sifa ya herufi hizi, sifa ya herufi hizi, linapokuwa jina limeingizwa al at-ta'rif pakawepo mojawapo ya herufi za kimwezi, tumefahamiana eh? Basi itakuwajibikia wewe kuisoma alif na lam yote au al. Tumefahamiana eh? Hizi herufi mbili za al, alif na lam, zitakuwajibikia wewe kuzisoma kama hapa albaitu. Ama pakiwa ni mojawapo ya herufi za kijua, yani hurufu shamsia, basi itakuwajibikia wewe kuivuka hii lam, kwa maana hutaisoma na utaweka shadda kwenye ile herufi. Tumefahamiana eh? Utasema addiku, utasema addiku. Lakini ikiwa ni katika zile herufi za Mwezi utasema albaitu. Sasa ni herufi zipi hizo? Alhurufu shamsia mahi, alhurufu alqamariya mahi. Hizo herufi za kimwezi ni zipi? Herufi za kijua ni zipi? Mmenifahamu kwanza kwenye namna ya usomaji? Kwa wale ambao wamezoea kusoma maneno ya Kiarabu, kwa wao ni nyepesi, kwa sababu wameshazoea maneno mengi, wamekutana na maneno mengi ya Kiarabu. Na jambo hili mwanzoni linaweza likawa lina uzito kidogo, kwa sababu lakini jinsi unavyozidi kusoma maneno mengi ya Kiarabu basi utapata wepesi. Tumefahamiana eh? Utapata wepesi. Lakini kwa sasa hivi mwanzo, kwa mtu ambaye mathalan ndo mara ya kwanza anajifunza jambo la usomaji, basi itakubidi uzihifadhi hizi herufi, ujue alhurufu shamsia ni zipi walhurufu alqamaria ni zipi. Ameweka jedwali au kichwa cha habari kinasema alhurufu alqamariyatu walhurufu shamsia, kisha akaweka upande wake wa kulia alhurufu alqamariya. Anataja herufi kisha anaitolea mfano wa neno. Al-alif anasema au alhamza al-abu, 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 al-abu. Ina maana ukiweka al katika neno al at-ta'rif, ukiweka al katika jina ambalo linaanziwa na hamza, lazima ile al herufi zake mbili al-alif wal lam zote uzisome, kama vile alivyotolea mfano al-abu, al-abu. Vile vile al-ba, al-babu, al-babu. Jim al-janna, ha al-himaru, kha al-khubzu, ain al-ainu, ghain al-ghada'u, fa al-famu, qaf al-qamaru, kaf al-kalbu, mim al-ma'u, waw al-waladu, ha al-hawa'u, ya al-yadu. Tumefahamiana eh? Hizi herufi kuanzia al-hamza mpaka al-ya ambazo amezitaja herufi hizi 14, hizi ni al-hurufu al-qamariya. Ina maana neno lolote au jina ambalo linaanziwa na moja wapo ya hizi herufi, ukiweka al katika hilo jina, basi hii al herufi zake zote mbili lazima uzitamke. Utasema al-baitu, al-himaru, al-khubzu. Tumefahamiana eh? Ama hizi al-hurufu ash-shamsiyya, hizi herufi za kijua utazitamka kama vile unavyotamka addiku. Ukiweka al itakulazimu wewe uivuke lamu usiisome. Utaisoma alif, kisha utaisoma herufi ambayo iko baada ya lam. Tumefahamiana eh? Mmenifahamu maustadhi? Na herufi zake amezitaja, mfano atta au ta, attajiru, attajiru mfanya biashara, attajiru, attajiru. Lamu hauisomi, usiseme al-tajiru, al-tajiru, usitamke nini lam katika usomaji. Tumefahamiana mustadhi? Mmenifahamu? Kwa yule ambaye hawezi kutofautisha, hana upambanuzi, basi itambidi yeye azihifadhi hizi herufi. Lakini upambanuzi unakuja kadri unavyozidi kusoma maneno mengi ya Kiarabu. Tumefahamiana? Kadri unavyokutana na majina mengi ya Kiarabu ndio utapata uzoefu wa kufarakanisha kwenye usomaji. Yani kwa yule ambaye mathalan amezoea kukutana na maneno mengi ya Kiarabu, yeye hahitaji kuhifadhi herufi. Yeye tu akiliona neno akiliingizia al at-taarifa ana uwezo wa kupambanua. Tumefahamiana eh? Ama kwa yule ambaye hana uwezo wa kupambanua, inambidi yeye ahifadhi hizi herufi. Kwa maana alhurufu alqamariya walhurufu shamsiya ajue kwamba alhurufu alqamariya ni zipi. Lakini kwa kuwa sisi tunajifunza, hata kama mtu ana uwezo wa kupambanua kwa usomaji, inabidi tuzihifadhi. Tumefahamiana eh? Inabidi tufanyaje? Tuzihifadhi. Kwa maana nikikuuliza alhurufu alqamariya, udhkur alhuruf alqamariya, unazitaja zote, kadha wa kadha wa kadha wa kadha, mifano yake. Kila herufi inahitajia mfano mmoja tu. Tumefahamiana eh? Kama alivyofanya hapa. Tumefahamiana, ili twende kwa pamoja, ili wale pia ambao wanatakiwa kuhifadhi Wasijihisi wapweke kwamba wako nyuma. Wote tunahifadhi alhurufu alqamariya walhurufu alshamsiya na mifano yake. Tumefahamia na mustadhi? Tuhifadhi na mifano yake. Najmun an-najmu, rajulun ar-rajulu, dikun ad-diku, talibun at-talibu. Kanuni za al ni zile zile tulizozisoma kwamba hii al tadkhulu ala al-asma, inaingia kwenye majina al-mubhama, tena yale majina ambayo yana ukungu, kwa maana hayajapambanuliwa, hayajaainishwa. Kanuni ya pili, la tajtami'u ma'a tanwinin, haikusanyiki pamoja na tanwini. Ukiingiza kwenye jina al at-ta'rif, basi tambua kwamba ile tanwini haistahili kuwepo. Najmun, akasema an-najmu. Tumefahamiana eh? Jambo hili linahitaji tu kuzingatia. Kama ni mtu anasoma unamsikiliza vizuri. Kama ni maandishi, basi kama wewe si kipofu au una vizuri, unaona kwamba hapa kuna tanwini, hapa hakuna tanwini. Tumefahamiana eh? Kanuni ya tatu, la tajtami'u ma'al idafa, la tajtami'u ma'al idafa. Hii al bwana haikusanyiki pamoja na uegemezaji, na tulitoa mfano. Mathalan unasema waladu Zaidin, usije ukasema alwaladu Zaidin, usiseme alwaladu Zaidin. Tumefahamiana eh? Qala an-najmu ba'idun, ar-rajulu waqifun, as-sukkaru hulwun, at-talibu maridun. An-najmu ba'idun, nyota iko mbali. Ar-rajulu waqifun, mwanaume ni mwenye kusimama, kwa maana amesimama. As-sukkaru hulwun, sukari ni tamu. As-sukkaru hulwun, sukari ni tamu. At-talibu maridhun, mwanafunzi wa kiume ni mgonjwa. At-talibu maridhun, mwanafunzi wa kiume ni mgonjwa. Ad-diku jamilun, jogoo ni mzuri. Ad-daftaru jadidun, alaykum salam, daftari ni jipya. At-tajiru ghaniyun, mfanya biashara ni tajiri. At-tajiru ghaniyun, mfanya biashara ni tajiri. Ad-dukkanu maftuhun, dukani kuko wazi, kumefunguliwa. Ad-dukkanu maftuhun, ad-dukkanu maftuhun, dukani kumefunguliwa, kwa maana kuko wazi. Alwaladu faqirun, alwaladu faqirun, mtoto ni fakiri. Alwaladu faqirun, mtoto ni fakiri. Atufahu ladhidhun, tufaha ni litamu, ni lenye ladha nzuri. Atufahu ladhidhun, tufaha ni lenye ladha nzuri, ni litamu. Ni mnasema nini? Tufaha nini? Tufaha apple, apple. Sawa eh? At-tabibu tawilun wal maridhu qasirun. At-tabibu tawilun, daktari ni mrefu. Wal maridhu qasirun, na mgonjwa ni mfupi. Wal maridhu qasirun, na mgonjwa ni mfupi. Hii ni mifano anaitoa, ni mifano ambayo anaitoa kuonyesha al at-ta'rif inapoingia kwenye majina ambayo yanaanzwa na al-hurufu ash-shamsiyya, ile lam ya kwenye al huwa hatuitamki, bali tunatamka herufi inayokuja baada ya lamu ya al. Tumefahamiana eh? Kama ad. Kwa nini hatuitamki? Ni kwa sababu, au hii sababu tuiache. Tumefahamiana eh? Sababu tu tuiache, haina haja kutajwa sasa. Tamarin, mazoezi. Iqra waktub ma dhabti awakhir alkalimat. Iqra, soma. Waktub, naandika. Iqra, soma. Waktub, naandika. Ma dhabti awakhir alkalimati, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Iqra, soma. Waktub, na uandike. Ma dhabti awakhir alkalimati, Pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno, kwa maana udhibiti harakati za mwisho wa maneno, udhibiti harakati za mwisho wa maneno. Na tujitahidi maadamu haya maneno ambayo tunayasoma ndiyo hayo hayo tumeyapitia darasani, kwa maana tujitahidi udhibiti kila kitu. Sehemu ya nukta moja weka nukta moja, kama hiyo nukta moja inakaa juu weka juu, kama ni chini weka chini. Sehemu ya nukta mbili weka nukta mbili, kama zinakaa juu weka juu, kama zinakaa chini weka chini. Sehemu ya fatha weka fatha, sehemu ya kasra weka kasra. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo zoezi hilo tutalifanya insha Allah. Ametupa maneno mengi tunatakiwa tuyadhibiti. Qala imla il faragha, imla il faragha. Ukisoma kwa kusimama unasema imla, hiyo hamza ya mwisho ina sakna, imla. Lakini ukisoma kwa kuunganisha unasema imla il, imla il faragha, imla il faragha. Jaza gepu, jaza nafasi iliyokuwa wazi. Fima yali, katika yale yenye kufuata. Biwad'i kalimatin munasibatin, kwa kuweka neno lenye kunasibiana na hiyo sehemu iliyokuwa wazi. Biwad'i kalimatin munasiba, kwa kuweka neno lenye nasaba, lenye kunasibiana, lenye kuendana na hiyo na hilo neno ambalo utalikuta mbele yake. Kwa maana ujaze neno ambalo litaunda sentensi yenye maana nzuri. Umefahamiana eh? Na mfano wa kichwa cha habari kama hichi kimetangulia huko katika madarasa, mazoezi yaliyotangulia. Kwa hiyo tulifanya insha Allah. Tamrin athalith, tamrini ya tatu. At-tamrinu athalith, tamrini ya tatu. Ikhtar kalimatan, ikhtar kalimatan. Narejea kusoma mara nyingi ili watu wadhibiti maana na shakli za vichwa vya habari, ndio Kiarabu kujua. Yaani usisubiri kila neno ambalo mwalimu akutajia. Hata haya maneno ambayo tunayapitia kwenye vichwa vya habari ni maneno pia ya Kiarabu. Kwa hiyo tukifahamu maana yake na jinsi yanavyotamkwa ni kheri pia, ni kheri juu ya kheri. Tumefahamiana eh? Ndio maana jitahidi kurejelea mara nyingi katika usomaji. Ikhtar kalimatan, ikhtar kalimatan, chagua neno. Min alqaimati ba alba, min alqaimati alba, chagua neno katika alqaima, jedwali la alba. Tunasibu alkalimata, neno ambalo linanasibiana na neno allati fi kalimati alhamza, neno ambalo linasibiana na neno ambalo liko katika jedwali la hamza. Tumefahamiana eh? Mmenifahamu eh? Mmenifahamu maustadhi? Ikhtar kalimatan, chagua neno min alqaimati alba, katika jedwali la alba. Mmeona kuna jedwali la kwanza na jedwali hili la pili, ameweka hamza hapa juu na jedwali la pili ameweka alba. Tumefahamiana herufi alba, kwa maana ikhtar kalimatan min alqaimati alba, chagua neno katika jedwali hili la alba. Tunasibu alkalimata allati fi alqaimati alhamza, neno ambalo linanasibiana na huku. Ina maana haya maneno ya alhamza huku, jedwali la alhamza, sawa, unayaacha kama yalivyo. Maneno ambayo unayachagua ni haya, ameyachanganya changanya. Mfano ameandika at-talibu ladhidhun, sawa si ndio? At-talibu ladhidhun. Sasa wewe unachotakiwa ni utafute katika haya maneno huku chini, alladhidhun, maksurun, thaqilun, maftuhun, maridhun, harun, neno ambalo linanasibiana na neno at-talib uliweke eneo la ladhidhun. Tumefahamiana eh? Vile vile ad-dukkanu ameweka maneno maksurun mbele yake. Ukiona maksurun halinasibiani, halileti maana, wewe tafuta katika haya maneno ya jedwali la alba, sawa, uweke mbele hapa ili mtu akisoma apate maana nzuri.
Tumefahamiana eh? Tumefahamiana mustadhi? Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Hulwun, maridhun, ad-dukkanu, ghaniyun, tawilun, faqirun, qasirun, at-tuffahu. Hayo ndio maneno mapya. Yote yana maana, tumeshayasema maana zake. Hulwun kwa maana tamu, maridhun mgonjwa, ad-dukkanu dukani, ghaniyun tajiri, tawilun mrefu, faqirun fakiri, qasirun mfupi, at-tufahu tufaa. Tumefahamiana eh? Mmenifahamu ustadhi? Ha? Kwenye nini? Maana si nani yametangulia? Hulun tamu, maridhun mgonjwa, ad-dukkanu dukani, ghaniyun tajiri, tawilun mrefu, faqirun fakiri, qasirun mfupi, at-tufahu tufaa, apple. Tamrin, tamrin, fungueni mwisho. Tamrin, fungueni mwisho. Simeona eh? Kichwa cha habari kinasema iqra al-kalimati, iqra il-kalimati. Ukisoma kwa kuunganisha unasema iqra il-kalimati. Ukisoma kwa kusimama utasema iqra al-kalimati, iqra il-kalimati al-atiyata, al-atiyata. Soma maneno al-atiyata yenye kufuata. Waktubha, waktubha, na uyaandike hayo maneno muraiyan. Waktubha, na uyaandike hayo maneno muraiyan, hali ya kuchunga qawaida nutqi alhurufi alqamariyati washamsiyati. Waktubha, na uyaandike hayo maneno muraiyan, hali ya kuchunga qawaida, kanuni mbalimbali, nutqi alhurufi alqamariyati, kanuni mbalimbali za utamkaji wa herufi za kimwezi, wa shamsia, na za kijua. Muraiyan, hali ya kuchunga qawaida nutqi alhurufi alqamariyati washamsiyati, hali ya kuchunga kanuni mbalimbali za utamkaji wa herufi za kimwezi na herufi za kijua. Ustaz Ali Masangula, umeandika tafsiri na usomaji wake uko vizuri kabisa. Nikimwambia mtu asome mashehe atasoma eh? Insha Allah, si ndio? Jitahidini mdhibiti. Salaam. Iqra alkalimati alatiyata, soma maneno yenye kufuata. Waktubha, na uyaandike hayo maneno muraiyan, hali ya kuchunga qawaida nutqi alhurufi alqamariyati washamsiyya, hali ya kuchunga kanuni mbalimbali za utamkaji wa herufi za kimwezi na za kijua. Tumefahamiana eh? Ameweka herufi nyingi, ameweka maneno mengi. Tumefahamiana, amechanganya changanya. Msisahau wakati mnaandika kuweka hii shadda, sababu hii shadda hii ndio itatufahamisha kwamba hiyo herufi ni shamsia au kamaria, sawa eh? Kwa hiyo hii ni homework, kwa sababu siku ziko nyingi. Tuna Ijumaa, tuna Jumamosi, tuna Jumapili, tuna Jumatatu, tuna siku nne.
Tusome kidogo zoezi la nne, kisha insha Allah tukija tutamalizia. Ad-darsu ar-rabi'u. Ad-darsu ar-rabi'u, darasa la nne. Hebu tusomeni kwa pamoja. Ad-darsu ar-rabi'u. Ad-darsu ar-rabi'u. Al-baytu fil baiti. Al-masjidu fil masjidi. Al-maktabu ala al-maktabi. As-sariru ala as-sariri. Aina Muhammadun? Huwa fil ghurfati. Wa aina Yasirun? Huwa fil hammami. Wa aina Aminatu? Wa aina Aminatu? Hapo inatamkwa Aminatu bila kuweka tanwini, usiweke tanwini. Hiya fil matbakhi. Hiya fil matbakhi. Aina alkitabu? Huwa ala almaktabi. Wa aina as-sa'atu? Hiya ala as-sariri. Anasema ad-darsu ar-rabi'u, darasa la nne. Ad-darsu ar-rabi'u, darasa la nne. Alhamza. Albaytu fi albayti. Almasjidu fi almasjidi. Almaktabu ala almaktabi. As-sariru ala as-sariri. Kuna herufi mbili amezitaja. Herufi hizi ni fi na ala. Kwenye mifano yetu ameandika albaitu, sawa, kisha akaingiza herufi ya fi katika neno albait, akasema fil baiti, akasema almasjidu, kisha akaingiza fi akasema fil masjidi, almaktabu akasema ala almaktabi. Hizi herufi mbili na nyinginezo ziko nyingi. Hizi herufi mbili na nyinginezo ziko nyingi, lakini kwenye darasa ametaja herufi mbili tu, tunatosheka na hizo. Zinaitwa huruful jar. Huruful jarri ni herufi za jar. Nini maana ya jar? Jar ni kasra. Jar nini? Ni kasra. Sawa? Sinajua kasra. Sinajua kasra. Kuna fatha, kuna dhamma, kuna sakna, kuna sukun au sakna, alafu kuna jar, kuna kasra. Kasra si mnaijua? Ehe. Hizi zinaitwa hurufu aljar, herufi za jar. Zina maana yake, zina kazi yake. Hizo herufi zina maana yake na zina kazi yake. Tumefahamiana eh? Maana yake fi hii wanasema tufidu dharfia, inafidisha, inatoa maana ya kujulisha undani. Ukiitumia herufi ya fi, ina maana hicho unachokielezea kiko ndani ya kitu, kiko ndani ya kitu. Yaani kama kule shuleni tulipokuwa tunajifunza lugha ya Kiingereza tunasema in. In. Tumefahamiana eh? Lakini kwa Kiswahili ndani. Yaani unataka kukielezea kwamba kitu fulani kiko ndani. Si ndio mashekhe? Ni in ya? Sio kama nimekosea, ni uweke sawa. Ala ni ukielezea kitu inafidisha maana ya al-ulu, tufidu al-ulu. Ala inafidisha, inatoa maana ya ulu, kwa maana ujuu, Ukitaka kuelezea kwamba kitu fulani kiko juu, mathalan hichi kitabu kiko juu ya almaktab, unatumia herufi ya ala. Kule kimombo tulikuwa tunasema on, si ndio? Kwa wale ambao wanafahamu kimombo vizuri au Kiingereza vizuri, basi nadhani watakuwa wamenielewa vizuri. Hizo ndo maana yake. Fi, ala zina maana hiyo. Asili ya maana zake ni hizo. Asili ya maana zake ni maana ya asili ya fi. Fi tufidu dharfia. Fi inafidisha udharf, undani wa kitu. Nataka kuelezea kitu kiko ndani. Mathalan, Zaidun fil masjid, Zaid yuko ndani ya msikiti. Al-ummu fil baiti, mama yuko ndani ya nyumba, yuko nyumbani, kwa maana ndani ya nini? Ya nyumba. Tumefahamiana eh? Mathalan, alqalamu ala almaktabi, kalamu iko juu ya meza. Tumefahamiana eh? At-ta'amu ala almaida, chakula kiko juu ya meza ile ya kulia. Mmenifahamu maustadhi? Hiyo ndo maana yake. Maana hizi herufi ni hiyo. Amaluhu au amaluha, kazi ya hizi herufi ni nini? Kazi yake ni kama vile zilivyoitwa. Hizi zimeitwa hurufu aljar, ni herufi za jar. Aljar nimeombea kwa maana ya nini? Kasra. Umefahamiana? Sasa kazi yake hizi herufi zikiingia kwenye jina, kazi inayofanya mwisho wa lile jina unakuwa kuna kasra au kasrateni. Kunakuwa kuna kasra au kasrateni, itategemea hilo neno likoje. Mathalan unasema, ukisema fi bait, utasema fi baitin. Neno ambalo, jina ambalo halijawekwa al, ukiingiza mojawapo ya hizi herufi za jar, basi patakuwa pana kasrateni. Neno ambalo lina al, ukiingiza fi au ala au nyinginezo katika herufi za jar ambazo tutakuja kuzisoma insha Allah, basi utaweka kasra tu. Itategemea na hilo jina likoje. Je, jina la al au halina al? Tumefahamiana eh? Lakini kasra ni lazima iwepo. Kwa maana kazi ya hizi herufi fi au ala, kazi yake inasababisha mwisho wa jina kunakuwa kuna kasra. Inasababisha mwisho wa jina kunakuwa kuna kasra. Sawa ni kasra moja au kasratain, kwa maana kasra mbili. Tumefahamiana? Mmenifahamu mashehe? Ndio mifano ambayo ameitoa hapa. Amesema albaitu fil baiti, almasjidu fil masjidi. Umeona maneno ambayo ameandika mwisho ameweka nini? Ameweka kasra. Mwisho ameweka kasra. Tumefahamiana eh? Almaktabu ala almaktabi, as-sariru ala as-sariri. Kwa hiyo tunachotakiwa tuzingatie ni vitu viwili. Kwanza tufahamu hizo herufi fi na ala min hurufi aljar, ni miongoni mwa herufi za jar. Tumefahamiana? Yani herufi za kasra, herufi ambazo zinasababisha kasra. Tumefahamiana? Maanahuma, maana ya hizo herufi mbili, fi tufidu dharfia, fi inafidisha udharf, undani. Fi ikitumika inatoa maana ya undani, ya kujulisha maana ya undani. Unasema Muhammadun fil baiti, Muhammadun fil baiti, Muhammad yuko nyumbani, kwa maana ndani ya nyumba. Tumefahamiana eh? Almudarrisu fil fasli, almudarrisu fil fasli, mwalimu yuko wapi? Yuko darasani. Almudarrisu fil fasli, almudarrisu fil fasli. Tumefahamiana eh? Maana mwalimu yuko darasani. Ala tufidu alulu, ala inatoa maana, inajulisha maana ya ujuu. Ukitaka kuelezea kwamba kitu fulani kiko juu, unatumia herufi ya ala. Mathalan almaktabu, alqalamu ala almaktabi, alqalamu ala almaktabi, kalamu iko juu ya meza. Tumefahamiana? Alkitabu ala almaktabi, kitabu kiko juu ya meza. At-ta'amu ala almaida, ala almaidati. Tumefahamiana? Ala almaidati, chakula kiko juu ya meza.
Mmenifahamu maustadhi? Tumefahamiana vizuri kabisa, sawa eh? Hapa kwenye alba, zoezi la alba, amesema aina Muhammadun huwa fil ghurfati. Nadhani hili tuliache insha Allah, inatosha hiyo alhamza. Tukija tutaendelea katika darasa hili la alba. Umefahamiana eh? Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.